Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana QueenDarleen, nimetoka kuletea story bwana QueenDarleen kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz. QueenDarleen aliweza kucheza ile challenge ya shoe na akawa Diamond Platnumz amepost video ya QueenDarleen. So tunafahamu ile challenge bwana, macho unavyoyaweka juu juu na nini. Kwa hiyo QueenDarleen akasema kwamba kaka, hizi ngoma zenu hizi jamani, macho unaweka juu juu kama umefika kileleni. Sasa watu ile kauli bwana ikawa imewakwaza watu wengi na kuanza kumshambulia QueenDarleen kwamba bwana, mambo gani hayo ya kumweleza kaka yake mambo ya kufika kileleni, unamuelezaje kaka yako? Wewe ni dada yako, wewe ni dada mtu, unamueleza kaka mtu mambo ya kufika kileleni. Unataka Diamond Platnumz aanze kuimagine kwamba bwana, kumbe dada yangu akifikishwa kileleni ndo macho yake aga anaweka hivi, dada yangu akifikishwa kileleni kumbe aga inakuwa hivi, dada yangu akifikishwa kileleni kumbe inakuwaga vile, unajua zile. Kwa hiyo watu hawakupenda ile kauli na QueenDarleen kumwambia kaka yake Diamond Platnumz kwamba eti ngoma zako hizi bwana, unatusababisha wadada tunaweka macho juu juu kama vile tumefika kileleni. Unaona bwana. Sasa QueenDarleen baada ya kuona watu wengi wameweza kumshambulia na nini, kauli za watu wanamtukana na nini kwamba bwana, kauli gani hizo za kumwambia kakako bila hata kumwogopa, bila hata kuhofia chochote, unamwambia kauli kama hizo, inakuwaje, inakuwa vipi? Unajua zile. Kikweli kila mmoja ameongea lake. Sasa QueenDarleen ikabidi ajibu hizo tuhuma kwa sababu yes ndo kaanzisha. Kwa hiyo inabidi yeye ndo ayamalize. Kwa hiyo QueenDarleen ikabidi ajibu kwamba yeye alikuwa anamaanisha nini kuongea hivyo kwa kakake. Alikuwa anamaanisha nini kuongea hivyo kwa kakake kuhusiana na mambo ya kileleni. Tumsikilize hapa QueenDarleen akizungumza.
Hivi unavyojua kileleni nini? Kileleni kwanza kuna upepo mkali, alafu kuna baridi, kuna barafu. Ule upepo huyo unakuchukua unapepesuka namna hii, ukae macho hivi. Inawezekana vipi? Lazima macho ufanye hivi, balika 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 balika, uwache michozi cha kutoka michozi, macho yatakuuma. Hivi nyinyi mnaujua mlima Kilimanjaro nyinyi? Msha kupanda kule juu kileleni au mnajisikia tu mnaongeongea au unamwambia hivyo kakako, una adabu, umecomment sijui hujafika kileleni. Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Wajinga watafikiria vilele vyao wanavyofika kwenye kitanda. Mimi sijafikiria huko, mimi nafikiria kileleni, mlima Kilimanjaro. Pendeni utalii wenu wa ndani, acheni utalii wa ndani, pendeni utalii wenu wa ndani. Wazungu wanatoka huko wanakuja Tanzania kubalika balika macho, nyinyi mnabalika vitandani. Yaani kilele
Unaona bwana.
nilichozungumzia mimi, kilele cha mlima wa Kilimanjaro, sijui mnanielewa. Kile kitendo unapanda, hiyo unapopanda, kile unapopanda, kile unapopanda, hali ya hewa inazidi kubadilika. Ukae macho hivi, wewe tembelea ujue vitu vingi, tembea uone vitu vingi, tembea upate experience. Acha kukaa kitandani tu, kuwaza kitanda, chumba chako, acha, toka. Wazungu wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania kufanya tourism, wewe upo umekaa tu. Watu wakiongea hiki unabadilisha maneno, watu wakiongea hiki unabadilisha maneno. Lazima ubadilishe maneno kwa sababu ni mazingira hayo hayo, unakaa nyumbani tu, mazingira ya nyumbani kwako tu. Jamani, wenzangu, tushaenda hadi mlima Kilimanjaro, tushapanda, tushapaona kukoje, tushafika kileleni, tuna sasa. Wewe unaibaki na fikra zako za kilele cha kitanda chako, is up to wewe my friend. Lakini mimi nilichomaanisha cha kwenda ku comments na kuandika kilele, namaanisha kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Ukipanda juu pale kuna upepo mkali, kuna baridi na barafu juu yake. Hauwezi kukaa macho hivi, lazima macho ufanye fanya hivi, balika balika. Ni kama nyimbo ya hiyo Diamond iliyotoka. Kwa hiyo wanapocheza ile ke, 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 yaani mlima Kilimanjaro ke, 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 ke. Sasa nyinyi mnaumia, mnaumia nini? Oya, fanyeni kutembea kenge nyinyi.
Tokeni magetoni, zungurukeni muione dunia.
Unaona bwana, so ya hivyo ndivyo ambavyo QueenDarleen ameweza kuzungumza. Japo comment za watu kwa Diamond Platnumz zilikuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba QueenDarleen umependeza mama, anasema kwamba hadi raha na pozi umejaliwa. Mwingine pia akaja akasema Mungu wangu. Pia akaja akasema kwamba he, QueenDarleen nifundishe na mimi ndugu yangu. Pia akaja akasema QueenDarleen nyau wewe, kwa sababu kwamba QueenDarleen kama hujawahi kufikishwa kileleni tafadhali usicomment kwa QueenDarleen. Pia akaja akasema QueenDarleen nini? Yaani unamwambia kakako hivyo? Kwa sababu kwamba QueenDarleen haujafika kileleni muda mrefu hadi unakumbuka vile Isihaka shughuli imemshinda, njoo kwa wana tukukamie. Pia akaja akasema kwamba QueenDarleen tunasubiri mapiano kutoka kwako. QueenDarleen du, hizi mila zingine jamani, uogope kumwambia kaka yako hayo mambo ya kileleni. Sasa akikuimagine uko kileleni hapo itakuwaje? Pia akaja akasema maneno gani ya kumwambia kaka yako? Kwa sababu kwamba kaka yako unamwambia masuala ya kilele, so unataka aimagine ukifika kileleni unavyokuwa hawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba QueenDarleen huna akili, kaka yako unamuongelea usenge kama jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema QueenDarleen inaonekana una ugonjwa wa akili wewe. Kwa sababu kwamba du kelele tena na ni kaka yako, hii familia itakuwa maana imejaa ushenzi wa hali ya juu. Huyo mwingine pia akaja akasema maneno gani hayo ya kumwambia kaka yako? Kwa sababu kwamba kwa hiyo unamjulisha kaka yako unavyorembuaga unapokuwa umefika kileleni na shemeji yake, au sio? Kwamba au sio kenge wewe. Mwingine pia akaja akasema QueenDarleen du nini hiki muongea? Kwa sababu kwamba QueenDarleen tena kilele, anasema tena kileleni na huyu ni kakako. Anasema kwamba maneno gani hayo ya kunena? Kwa sababu kwamba dada wacha utani, kilele gani hicho? Kwa sababu kwamba why you don't you jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hovyo kabisa, unamwambiaje kakako hivyo? Kaka kabisa unamwambia hivyo? Yani kaka